Moja kati ya matukio yanaonekana kuhit katika siku za karibuni ni kuhusu tukio la mwanadada kuweza kubakwa na vijana ambao inasadikika waliweza kutumwa na moja kati ya wakubwa zaidi, na mpaka sasa taarifa zinasema kwamba ASP Fatma Kigondo ambaye inasadikika kwamba amehusika katika tukio hilo, basi amekamatwa na tayari anatarajia kuweza kufikishwa kortini. Mambo mengi yamezuka hapo katikati, wakati watu wakijaribu kujiuliza mambo kadha wa kadha, ni nini ambacho kimepelekea watu hawa kufanya hivyo, wakijaribu kumhusisha pia RPC wa Dodoma kwa kauli ambayo ameweza kuitoa hapo siku za karibuni kwamba yumkini binti yule alikuwa akijiuza, lakini mambo yalikuwa bado yanaendelea kugonga katika vichwa vya habari, wakijaribu kutafuta ni nani ambaye alikuwa nyuma ya tukio hilo. Basi kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ASP Fatma Kigondo tayari amekwisha kutiliwa mashaka. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona uamuzi wa mahakama utazungumza nini kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea na nini ambacho kitafanyika. Kwa hiyo nadhani macho mengi ya Watanzania sasa hivi na masikio ya Watanzania yanajaribu kuweza kusikia na kutazama nini ambacho mahakama itafanya katika njia hii ya kuweza kuelekea utendwaji wa haki dhidi ya binti huyu ambaye amefanyiwa vitendo vya kinyama na laana na aibu kabisa katika ulimwengu huu. It's okay. Endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukujuza nini kitatokea mpaka mwisho wa tukio hili. Tutafuatilia macho kwa macho katika sakata hili. Endelea kuwa pamoja nasi. See you the next time. Subscribe.